Karibuni sana wananchi wote kwenye mkutano mkubwa kabisa wa Mheshimiwa Rais, mheshimiwa wetu ambaye anahusiana na wananchi wote wa Tanzania, pia wananchi wa chama chochote kile na pia uraia wowote ule. Basi karibuni sana maeneo haya ya mkoa wa Njombe. Wananchi wote mnakaribishwa sana kwenye mkutano huu ambao utaendeshwa na Mheshimiwa Rais. Muda sio mwingi, Mheshimiwa Rais ataingia maeneo haya na atafanya shughuli zake za kuwaelekeza wananchi na jinsi gani ya kutumbua majipu ambayo yapo katika nchi yetu, na pia wananchi wote wa mkoa wa Njombe pamoja na maeneo ya Lupembe mnakaribisha sana muda huu. Mheshimiwa Rais tunaye, muda sio mrefu atafanya mambo yake na pia atatoa shughuli ni zipi zifanyike na viwanda vyetu ni vipi viweze kuendeshwa vizuri. Karibisha sana.
Ali Selema, Ali Selema, Selema Selema, CCM Selema, Magufuli Selema, Ali Selema, Ali Selema, Selema Selema, CCM Selema, Magufuli Selema, Ali Selema.
Habari za siku nyingi bwana.
Halo mheshimiwa, salama kabisa.
Ndio, hivi hao hapa hawa sasa hivi saa 3 hii kazi wamefanya saa ngapi?
Ni kweli mheshimiwa, tulikuwa kwenye maendeleo ya kijiji hapo, kwa hiyo tumerudi sio muda kutoka katika kwenye maendeleo ya kijiji.
Kulikuwa na maendeleo ya kijiji leo?
Ndio.
Maendeleo gani hayo?
Kuna mawe tulikuwa tunachimba mawe ya shuleni hapo, kwa hiyo tumepasua pasua, baadhi ya mawe tumepakia. Ndio.
Eti nyinyi kweli mlikuwa mmeenda kufanya hizo kazi za kijiji kweli?
Ndio.
Mnanihakikishiaje kama kweli mlienda kwenye maendeleo? Maanake sasa hivi ni saa 3. Halafu sasa hivi mnaanza kuniambia kwamba mlikuwa kwenye maendeleo ya kijiji.
Ni kweli mheshimiwa, tulikuwa katika maendeleo ya kijiji, maana tulijiima kazini.
Sasa ukweli nilioambiwa pale na wananchi ni kwamba hawa huwa hawafanyi kazi. Kazi yao ni kukaa hapa kuzungumza kwamba hali ngumu, hela hamna. Sasa wasipofanya kazi hela watazipata wapi? Wakienda kuiba huko wakapigwa mapanga, wewe kweli utaonekana ni mwenyekiti wa vijana?
Hapana, uzembe itakuwa kwangu mimi kutokuhamasisha vijana.
Wakienda kubomoa maduka ya wananchi wangu huko ili wapate hela, mtakuja kulalamika serikalini.
Hapana.
Sasa kijana wangu, tumekuweka ili ufanye kazi, ili wahudumie vijana, na wewe uonekane ni kama nao mnabaki hapa mnacheza hizi nini hizi kete hizi, eh? Sasa hivi saa 3. Saa 3 kweli mmefanya kazi saa ngapi kijana wangu?
Ese mheshimiwa, kwa hilo naomba utusamee, kwa kesho na kesho kutwa tutarudia.
Wewe ni kijana ambaye ndiye mwenyekiti wa hawa vijana na wewe ndiye mfano wa kuiga.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa hawa hapa hawa unadhani wasipoiba hela watapata wapi? Na kama hivi nilivyokuwa ninakuja kule, nimewasikiliza hapa wakisema hali ngumu, hela hamna, rais amebana hela. Mimi nimeingiza mikono yao humo mifukoni nikazibana hizo hela. Eh?
Hapana, ni uzembe sio wenyewe kutokwenda katika kazi.
Sasa kijana wangu, ninakuomba kama walivyokuchagua wale vijana wenzio kwamba wewe uwe ni mfano, uwe mwenyekiti wao, ninataka hawa vijana wakawe watu wa kazi,
Ndio. Sawa, haina shida.
kwa sababu hii sio Tanzania ya viwanda. Viwanda gani hivi wanavyocheza hapa? Huu muda ilitakiwa wawe kule kazini wanafanya kazi ili wapate hela, wawe wana kipato maalum. Lakini sasa hivi wanacheza kete hii saa 3 asubuhi, kazi watafanya saa ngapi?
Ese mheshimiwa, kwa hilo naomba tusamee, hatutarudia tena.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya, sio?
Halo mheshimiwa, kwa hilo swala ambalo limetokea hapa, naomba unisamee. Kwa kuwa nimedanganya serikali. Wewe ni serikali. Kwa hiyo naomba unisamee mimi pia, mimi japokuwa ni mwenyekiti wa vijana hapa, nilikuwa naomba unisamee, kesho na kesho kutwa tutaweza kurudia tena kushinda vijiweni. Ndio. Na kuanzia sasa hivi vijana naomba nyie, naomba msicheze draft hivi jamani. Kuanzia sasa hivi.
Haya, sasa ninaomba nikupe agizo. Ndio. Mwakani ninakuja hapa mwezi wa 6. Ninataka awe vijana, kila mmoja awe anamiliki bodaboda ili wakajishughulishe kwa ajili ya kuendeleza kipato katika maisha yao.
Sawa sawa.
Sitaki tena nikute wanacheza hizi kete.
Sawa.
Hata kama wameshindwa kununua bodaboda, angalau nikute hata kama mmoja amejenga au namna fulani, ili ninavyokuja hapa nikiwauliza vijana wangu wale wako wapi, waseme mheshimiwa, mimi nimejenga nyumba hii hapa, ninamiliki pikipiki hii hapa.
Sawa sawa. Sawa mheshimiwa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Asanteni sana. Hiyo ndio Tanzania ya viwanda ambayo mimi ninahitaji.
Sawa, haina shida.
Vijana wangu, kama nilivyoweza kuwaambia, nataka mkafanye kazi jamani. Huu sio muda wa kukaa hapa kucheza hizi kete. Nyinyi ni vijana ambao ni taifa la leo. Wale watoto wadogo ndio tunaweza kusema kwamba ni taifa la kesho, lakini nyinyi ni taifa la leo. Tumeelewana jamani? Haya, endeleeni na kazi zenu. Ndio.
Mheshimiwa Rais ndio kama anapoingia kwenye uwanja wetu ambao tunakwenda kuelekea kusikiliza hotuba zake Mheshimiwa Rais. Wananchi wote mnakaribishwa sana kwenye mkutano huu ambao utakuwa mkubwa kabisa. Hotuba za Mheshimiwa Rais zitakazokuwa zinaendelea muda sio mwingi
Naona mpo mnaendelea vijana wangu.
Sisi tupo.
na wakati sio mwingi sana.
Haya ndio maendeleo.
Wananchi wote mnakaribishwa sana kwenye maeneo haya ya
Lakini mheshimiwa hali mbaya.
Hali mbaya.
mikutano ya Mheshimiwa Rais wetu.
Kwa nini? Kwa nini hali mbaya?
Karibuni sana wananchi wote.
Bana kabisa.
Mkifanya kazi hali sio mbaya vijana wangu.
Hamna kazi, hamna kazi, hamna.
Eh? Hamjambo, mjambo. Ndio, ndio. Kafanyeni kazi vijana wangu. Hela zipo.
Sasa kazi hata tukifanya malipo
Eh. Hamjambo, mjambo. Hela zipo, hela zipo.
Salimia na mwenye duka hapo.
Eh?
hapana.
Ndio, ndio, habari. Hapa. Maji yapo mengi. Safi sana. Haya ndiyo maendeleo. Maji yapo kama hivi, tunaendelea kushukuru. Hii ndiyo Tanzania ambayo mimi nilikuwa ninahitaji. Twende vijana wangu. Safi sana. Habari jamani. Habari za hapa. Habari ya kazi jamani.
Salama, habari?
Ndio, ndio. Naona mpo mnaendelea.
Mambo vipi?
Watu wa kazi. Safi sana. Safi sana vijana, endeleeni kujishughulisha namna hii. Hii ndio Tanzania yetu mpya. Safi sana. Naona huko Mbuni. Safi sana. Habari za kazi jamani. Ndio, habari ya udereva mzuri. Naona sasa hivi hata zile ajali zilizokuwa zinatokea mwanzo zimeshapungua kabisa. Uongo ukweli? Ndio, madereva bodaboda sasa hivi naona mko vizuri kweli kweli. Na haya ndiyo mambo ambayo mimi nilikuwa ninayahitaji. Tembeeni mwendo mzuri kama hivi mnavyotembea. Hapo vipi? Safi sana vijana wangu, kazeni mwendo. Mimi rais niko pamoja na ninyi, sitawaangusha vijana wangu. Habari, habari jamani. Habari. Ndio, ndio. Haya, sasa tuanze na kama kuna watu wowote ambao wana maswali wanataka kumuuliza Mheshimiwa Rais. Karibu. Kama kuna yoyote mwenye swali. Yoyote yule mwenye swali lolote aje aulize. Njoo we kijana, njoo. Uje hapa.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa ziara yako kufika eneo hili la Lupembe. Tunashukuru sana, tumefarijika sana, tunaamini kero zetu za Lupembe utazitatua au utatusaidia, utatupa ufafanuzi vizuri. Mheshimiwa Rais, kero yangu ya kwanza, viongozi wetu wa maeneo haya toka tunawachagua kwa kweli wanaweza kawa wametuacha solemba. Naona mipango ya maendeleo haiendi na miradi ya maendeleo mingi inazorota. Tunadhani Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie hilo. Kero yangu nyingine, Mheshimiwa Rais, maeneo yetu husika haya kwa sehemu kubwa tuna tatizo la maji, limekuwa ni shida. Kwenye kampeni zako Mheshimiwa Rais ulipita ukasema sera ya kumtua ndoo mwanamke, lakini tunaona bado Inaweza kaa anaendelea kujitwisha tu ndoo na hatuelewi hatima yake itakuwa ni lini Mheshimiwa Rais. Na kuomba baba kwa hilo tusaidie kuwatua ndoo wa mama hawa. Asanteni.
Asante sana kijana wangu kwa kuwa ameuliza swali zuri. Nadhani hebu nikujibu kwa ufasaha zaidi kijana wangu. Kwanza swali aliloliuliza kama kijana huyu alivyo, kwa kweli nimesikitika sana kuona hii Lupembe huko mitoni na maji mengi ambayo yanapita, lakini bomba hakuna. Mimi nadhani mimi ni rais, lakini mimi nikateua au niseme niliwachagua watu ambao kunaweza kukawa kuna wakuu wa mkoa, kuna wabunge, na huku kwa wananchi kuna madiwani na bado kuna watendaji wa kata. Mbunge wenu huyu hapa, mimi nadhani hebu nimuulize kwanza swali. Mheshimiwa mbunge,
Simama.
nimesikia kwamba wananchi wako wanalalamika kuhusu kero za maji. Wewe kama mbunge, hizi taarifa ulizipata? Au hebu ngoja kwanza. Wewe kijana njoo, njoo kijana wangu. Uje hapa. Hilo swala mbunge wenu huwa mnamuelekeza akifanya mikutano yake ya ziara huko.
Tumemuuliza ni mara nyingi sana lakini tunaona halitatuliwi. Labda tungeomba tusaidie Mheshimiwa Rais.
Labda wewe mbunge, hayo maswala wewe, hizo kero za wananchi zimekufikia?
Mheshimiwa Rais, ni kweli kero hizi zimefika, lakini mimi nasema tu kwamba naomba nipe muda kwa sababu ni mara ya kwanza kuingia bungeni. Kwa hiyo kule bungeni kuna changamoto nyingi sana, na hivi sasa hili tatizo la maji nina uhakika Rais, kwa kuwa umekuja linakwenda kutatuliwa, na ninaomba nipe tu muda mfupi tu litakuwa limekamilika.
Huwezi ukanijibu hivyo mimi, sawa? Huwezi ukanijibu hivyo mimi. Eti jamani, hivi toka mlivyomchagua miaka miwili si imeshapita? Sasa miaka miwili hii imepita, alafu na sasa hivi ni raundi ya pili. Miaka mitano imepita, maji hujaleta. Na sasa hivi mwaka wa pili sasa hivi kwenye serikali yetu. Unadhani hapo mimi kama rais nitakuelewaje? Alafu majibu unayonipa ati subiri kwanza mheshimiwa, mambo yameingiliana bungeni. Kule bungeni mnaenda kusinzia au?
Kwa kweli Rais, Mheshimiwa Rais, bungeni mimi nilisinzia mara moja tu, lakini ninachotaka kukupa uhakika kwamba maji yatakwenda kutoka, na hivi sasa tumeweka ndoo ya maji shilingi 50. Kwa kweli naomba Rais hilo ulichukulie kama ni tatizo ambalo limekwisha.
Ndugu zangu wananchi, mimi Magufuli niko pamoja na ninyi. Kama mnavyosikia ya maelezo ya wabunge. Wabunge wenu wanaenda kule, kazi yao ni kujaza tu vitambi na kutaka posho kutoka serikalini. Sasa huyu mbunge wenu, ili swala naomba mniachie mimi. Nitakwenda kulishughulikia mimi kama rais. Kama mlivyonichagua nikawe rais, mimi ni rais wa watu wote. Na ndio maana ninatetea sana wanyonge. Mniachie hili swala, mimi nitalishughulikia. Sawa ndugu zangu?
Ndio.
Na bwana ndugu yangu, kuanzia sasa hivi naomba kesho ufike pale kwa jaji au uje moja kwa moja pale Ikulu, nina mazungumzo na wewe ili kwa ajili tuendelee kuijenga serikali yetu iliyo bora. Lupembe oye! Ndugu zangu, mlikuwa hamna mbunge. Mimi huwa nasema ukweli kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hamkuwa na mbunge, ili mlikuwa na mtu ambaye anawafilisi nyinyi wanyonge. Sasa hizo kero zenu nitakwenda kuzishughulikia. Kama alivyosema, kuna changamoto mbalimbali, mahospitali hayana madawa, watu wanakwenda mahospitalini wanaandikiwa tu dawa, wanakwenda kupewa dawa kwamba hizo dawa waende wakazinunue dukani. Lakini mimi kama rais nitahakikisha kwenye hospitali ya Lupembe zinakuja dawa na maji hapa. Baada ya mwaka mmoja maji mtakuwa mnayapata. Lupembe oye! Asanteni sana ndugu zangu, baada nina ziara kule, natakiwa kesho nifike kwa Rais Museveni kule, kuna ziara yangu kule natakiwa nifike. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja ndugu zangu, asanteni sana. Labda kama huyu mbunge ana neno la kuambia nyinyi,
Mheshimiwa Rais, mimi ninachotaka niwaambie hawa Watanzania wenzangu kwamba kwa kweli kule ulikoniita Ikulu, najua kinachokwenda kutokea sio kizuri. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie hawa wananchi kwamba jamani, Bongo bahati mbaya karibu Ulaya.
Ndio hawa wale wale. Nchi inaruhusu mpaka mtu una dabi, halafu bado wanasema ati bongo bahati mbaya. Na nimemsikia juzi tu mwingine anasema anakwenda huko Zimbabwe. Nadhani hata huyu mbunge wenu atakwenda huko Zimbabwe, si ndio? Aende akafanya huko Zimbabwe ambako wanaita bongo bahati mbaya, waende wakaimbage tu huko. Kwenye serikali yangu ninawataka watu wachapakazi. Asanteni sana ndugu zangu. Au na nyinyi wananchi wangu sasa hivi mmeanza kuimba wo wo wo. Hapana. Hamuimbi zile nyimbo za wo wo wo? Hapana. Safi sana vijana wangu.
Asanteni ndugu wananchi kwa hotuba ya Mheshimiwa Rais kama ilivyokuwa. Na sasa Mheshimiwa Rais amemaliza hotuba yake na sasa anakwenda kupanda kwenye magari na kuelekea Ikulu tena, Ikulu yetu ya Tanzania. Na pia tunawashukuru sana wananchi wetu kwa hotuba nzuri kabisa ya Mheshimiwa Rais. Na sasa Mheshimiwa wetu Rais anaelekea katika gari lake na kuelekea Ikulu.